Mada nilionayo ni ona kuwa imekwisha. Ona kuwa imekwisha. Na neno hili tunalitoa kutoka katika kitabu kile cha Injili ya Yohana kuanzia sura ile ya 9 kuanzia mstari ule wa kwanza. Hata alipokuwa akipita, alimuona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wakamuuliza wakisema, Rabi, ni yupi aliyetenda dhambi, mtu huyu au wazazi wake, hata akazaliwa kipofu? Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka, maadamu ni mchana, usiku waja usipoweza mtu kufanya kazi. Muda nilipo ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwenguni. Alipokwisha kusema hayo, alitema mate chini, akafanya tope kwa yale mate, akampaka kipofu tope za macho. Akamwambia yule kipofu, nenda kanawe katika birika la Siloam, maana yake aliyetumwa. Basi akaenda na kunawa, akarudi akawa anaona. Basi jirani zake na wale waliokuwa wanamjua zamani kwamba yeye ni muombaomba wakasema, je, huyu siye yule aliyekuwa akiketi na kuomba pale? Wengine wakasema ndiye, wengine wakasema hamna bwana, anafanana na yeye. Lakini yeye mwenyewe alisema, mimi ndiye yule niliyekuwa kipofu. Wakamwambia, macho yako yalifumbuliwaje? Yesu akajibu, mtu yule aitwaye Yesu alifanya tope akanipaka kwenye macho yangu, akaniambia, nenda Siloamu ukanawe. Basi nikaenda na kunawa, nikapata kuona. Wakamwambia, yu wapi huyo Yesu? Akasema, mimi sijui. Haleluya, haleluya. Msikilizaji unanisikiliza siku hii ya leo, neno hili tulipolisoma, kama umesikiza vizuri, ni kwamba alipokuwa akipita akamwona mtu kipofu tangu kuzaliwa. Haleluya, akamwona. Sawa, alipokuwa akapita akamwona. Haleluya. Na wewe katika kupita pita katika redio, umefungulia redio hii, Yesu amekuona. Haleluya. Sikiliza muujiza wako huko leo, kwa maana Mungu aliyekuumba ana makusudi na wewe. Sawa, amekuona Mungu. Sawa, lakini nataka kuambia hivi leo, ona matatizo yako yamekwisha, kwa sababu Yesu amekuona. Haleluya. Ona kwamba matatizo yako yamekwisha, shida zako zimekwisha, kwa maana Yesu amekuona. Haleluya. Yesu anaiona shida yako hata kabla hujaomba. Sawa? Japokuwa amesema kwamba ombeni nanyi mtapewa, lakini kuna mazingira ambapo utakuwa hujaomba, lakini Mungu atajibu. Haleluya. Sawa? Naomba nikusomee mstari huu uweze kuona hilo ninalolisema lina ukweli. Waefeso 3. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20. Waefeso sura ile ya 3 mstari ule wa 20, kuna maneno haya. Waefeso 3 mstari wa 20 nasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tunayoyawaza, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Naam, atukuzwe katika kanisa naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele. Amina. Anasema hivi, atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako, ndio maana uko hai. Ukimwona mtu aliyekufa hana tofauti, ni yule yule, lakini mwili tu umebakia pale, roho imeondoka. Kwa hiyo roho yako ina nguvu fulani, ikikonektiwa na Yesu kuna mambo makubwa yanatokea. Kama vile unavyoweka simu kwenye chaja, unaingiza kwenye umeme, haleluya, inapata moto, haleluya. Unawasha taa, inaunganishwa na TANESCO nzima, unapata mwanga, haleluya. TV yako inawaka, haleluya. Kwa hiyo leo nataka uunganishwe na Yesu. Katika jina la Yesu utapona, haleluya. Katika jina la Yesu utaona miujiza kama alivyotendewa huyu mtu, haleluya. Kwa ni jambo la msingi ufahamu kwamba hii nguvu ipo, lakini inategemea na huko ndani kwenye moyo wako umeweka nini.
Kwenye moyo wako unawaza nini juu ya Mungu? Haleluya! Kwa moyo wako unawaza nini juu ya Mungu? Kwa sababu Biblia inasema hivi, Waebrania 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Kwa maana kila amwendeaye Mungu, kila anayekutana na Mungu lazima aamini ya kwamba Mungu yupo na anawabariki wale wanaomtafuta kwa bidii. Haleluya! Pasipo imani haiwezekani. Haleluya! Kwa hiyo ndani ya moyo wako iwepo mbegu kwamba Mungu yupo, inatosha. Mungu atafanya kazi na wewe. Haleluya! Iwepo ndani yako imani kwamba Mungu yupo. Mungu alipokuwa amewatoa watu wake katika utumwani, wana wa Israeli, wakati wanataka kuingia kwenye mji wa Yeriko, Musa akatuma wapelelezi. Wapelelezi wale wakakutana na kahaba anayeitwa Rahabu. Yule kahaba aliamini kwamba Mungu yupo, akawaficha wale wapelelezi. Haleluya! Akawaficha na Mungu akamuokoa. Mpaka leo tunamuona kwenye Agano Jipya yupo. Alikuwa ni kahaba, lakini alimtumikia Mungu, lakini moyoni anafanya ukahaba, lakini moyoni mwake anaamini kwamba Mungu yupo. Haleluya! Mwangalie Yesu ameangikwa msalabani na majambazi wawili, mmoja kushoto, mmoja kulia. Mmoja anaamini kwamba Mungu yupo, akamwambia nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako, nikumbuke, usiniache, naamini kwamba upo, nilisikia habari zako, upo. Haleluya. Yule mwingine akamwambia Yesu, wewe unajua ulikuwa unafanya mjanja, unaponya wengine, haya jiponye na wewe mwenyewe. Lakini wote wako msalabani. Yesu akamwambia yule aliyekaa kulia kwake, akamwambia kwa maneno hayo, leo hii tutakuwa na wewe uzimani. Haleluya. Leo hii tutakuwa ndani ya ufalme wa Mungu. Ni kwamba alikuwa anafanya dhambi, lakini anaamini kwamba Mungu yupo. Haleluya. Lakini kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kwamba unaamini kwamba huyu Mungu anaweza akakusaidia. Sio yupo tu kama gazeti, sio yupo tu kama mdoli, anaweza akakusaidia. Yesu akamwona huyu kipofu aliyezaliwa kutoka kufa kwake, kuzaliwa kwake, toka alipozaliwa alikuwa kipofu, akamwona. Yesu alijua kwamba atakutana naye. Haleluya. Akasema hivi, huyu hakuzaliwa na dhambi, ili kazi ya Mungu idhihirishwe kwake. Haleluya. Na leo Mungu anataka adhihirishe kwamba yupo katika maisha yako. Nisikilize. Sawa. Leo Mungu anataka adhihirishe kwamba Mungu yupo na anaweza kufanyia muujiza katika maisha yako. Umeomba kwa muda mrefu, umesikitika kwa muda mrefu, umelia kwa muda mrefu, umekosa amani kwa muda mrefu, lakini Yesu leo yuko kufanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Naomba uamini. Sikiliza. Sawa. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani kama chembe chembe ya haradali, mtauambia mlima huu ondoka na utang'oka. Haleluya. Kwa hiyo napokuambia hivi, Yesu alipokuwa anazungumza hivyo anasema kwamba ukiwa na imani hata chembe kama ya haradali, utawambia mlima huu utoka. Leo nitakwambia jinsi gani ya kumwambia mlima utoke. Haleluya. Mlima anaozungumzia Yesu ni kwamba huoni utaondokaje na matatizo hayo. Huoni mume wako atabadilika kiasi gani, au mke wako kitu gani kitafanya abadilike. Huoni mtoto wako kitafanya kitu gani abadilike. Huoni hali yako ya uchumi kitu gani ufanye kibadilike. Huoni mlima. Haleluya. Huoni mlima. Sawa. Sawa. Huoni, ni kama vile kipofu huyu alikuwa haoni. Haoni dunia ilivyo, haoni inakuaje, yuko anaishi lakini haoni. Haleluya. Haoni. Lakini Yesu kamtembelea. Haleluya. Yesu kamtembelea, akampaka tope, akatia mate kwenye udongo, akapaka tope machoni, akamwambia nenda kanawe, nenda kanawe, nenda kanawe, nenda kanawe. Haleluya. Alipokuwa amepakawa matope yule mtu kwenye macho yake, hakuna kilichotokea. Haleluya. Hakuna kilichotokea, akawa kipofu vile vile. No, lakini akaambiwa nenda kanawe. Haleluya. So, na mimi leo nataka nikwambie ukanawe. Haleluya. Nataka leo nikwambie ukanawe. Haleluya. Ukanawe ili uweze kuona muujiza wa Mungu katika maisha yako. Tuende kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 3. Sawa. Yeremia sura ile ya 3. Tutaingia Yeremia ya 3, sura ya 3, alafu tutasoma eneo sehemu nyingine sura ile ya 4. Yeremia sura ile ya 3. Yeremia sura ile ya 3. Kuanzia mstari ule wa 14 inasema hivi: Rudini enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni Yeremia 3, nimechanganya hapa. Yeremia 3 mstari wa 12. Yeremia 3 mstari wa 12 inasema hivi: Enenda ukatangaze maneno haya kuelekea upande wa kaskazini, ukaseme, rudi e Yerusalemu mwenye kuasi, asema Bwana, sitakutazama kwa hasira, maana mimi ni mwenye rehema, asema Bwana, sitashika hasira hata milele. Ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako, na njia zako zimekuwa nyingi kuwaendea wageni chini ya kila mti wenye majani mabichi, wala hukuitii sauti ya Bwana Mungu wako. Unasikia? Mungu anasema kwamba ungama uovu wako tu, ya kwamba umemwasi Bwana Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo hatua ya kwanza kwenda kuoshwa kwenye maji ni kuungama dhambi zako. Biblia inasema kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi tunajidanganya sisi wenyewe na wala kweli haimo mwetu. Yeremia sura ile ya 4 mstari wa 14 unatuonyesha jinsi gani ya kwenda kuoshwa macho yetu. Sawa? Yeremia sura ile ya 4 mstari ule wa 4 wa 14 inasema hivi: E Yerusalemu, jioshe moyo wako usiwe na uovu, upate kuokoka. Mawazo yako mabaya yatakaa ndani yako hata lini? Haleluya. Anasema hivi, jioshe moyo wako. Unapotubu dhambi zako, unaosha moyo wako, unaosha moyo wako, na moyo wako huu ndio Mungu ambapo anafanya kazi, akuelekeze uende wapi ili uweze kuondokana na shida ulionayo. Haleluya. Unaweza ukatubu, ukaomba, ukaona hakuna kitu kinachoendelea. Kama huyo kipofu amewekewa mate, haoni kinachoendelea, haoni kama kuna mabadiliko, haoni. Lakini anamwambia nenda kaoshe. Haleluya. Nenda kaoshe macho yako, nenda kanawe Siloamu. Akaenda akaosha, akaona. Haleluya. Kwa hiyo la kwanza, ili uweze kuona kwamba tabu yako inakwisha leo katika jina la Yesu, ni uanze kutubia dhambi zako. Ingia chumbani, tubu dhambi zako, mwambie Mungu, Baba, nimekukosea. Lakini umesema kwenye Yeremia 3:13, sisi tukiungama dhambi zetu, wewe ni mwenye huruma, utasamehe na wala utakumbuka uovu wetu. Nilizini, nilitembea na mume wa mtu, nilitembea na mke wa watu, niliiba, nilisema uongo, nilisengenya. Tubu dhambi zako. Haleluya. Utamuona Mungu akianza kufanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Kuanzia pale unapotubu, haleluya. Sawa, utaanza kumuona Mungu anafanya kazi katika maisha yako, kwa maana Mungu ni mtakatifu, anataka afanye kazi na wewe. Ndio maana nasema hivi, osha uovu wako usikae moyoni mwako, kwa sababu nataka nikae hapo nianze kufanya kazi. Haleluya. Ndio maana Biblia imesema pale tuliposoma kwenye Efeso 3:20, anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa magumu ambayo hatuyajui kuliko yale tunayoyawaza au kuyaombea, kutokana na nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tumesoma pale kwenye Efeso 3:20 na 21 kwamba kuna nguvu inapaswa ianzie ndani yetu ya kuvuta baraka, ya kuvuta miujiza katika maisha yetu. Kwa hiyo Yesu akamwekea matope kwenye macho yake kumwanzishia imani, haleluya, kwamba sasa uponyaji wako uko njiani, lakini tembea. Je, angetii? Asingeenda kunawa, je, ingekuwaje? Kwenye Biblia kuna story ya jemedari wa majeshi alikuwa na ukoma. Sawa. Akaambiwa na nabii Eliya, nenda kanawe katika mto. Akasema, bwana, mito mingi mizuri iko hapa mpaka nikaone kanawe kwenye mto ule. Lakini yule mjakazi wake akamwambia hivi, wewe jemedari, ungeambiwa ukaue simba, si ungeenda ukaua? Sasa umeambiwa tukaenda kanawe kajioshe mara 7 utapona, unakataa nini? Akakubali, akaenda akanawa. Mara ya kwanza hamna kitu, ya pili hamna kitu, ya tatu hamna kitu, ya mpaka 7 akaona ukoma umetakasika. Haleluya. Sawa, jemedari yuko kitabu kile cha Wafalme. Na kuna hiyo story. Akaambia nenda kanawe. Haleluya. Kwa hiyo napenda nikwambie hivi, kuna kitu unapaswa ukifanye ili kusababisha nguvu ambazo Mungu ameziweka ndani yako ziunganishwe na nguvu zake za kimbingu, nguvu zake za ajabu, ili uweze kupata muujiza katika maisha yako, ili uweze kuona mabadiliko katika uchumi wako, katika ndoa yako, katika maisha yako, ili uweze ukawa shahidi. Haleluya. Huyu kipofu alipofumbuliwa macho akasema ni Yesu ndiye aliyeniponya, yule anaitwa Yesu. Haleluya. Na Biblia inasema hivi, hakuna jina jingine chini ya mbingu ambalo wanadamu wamepewa, ambalo kwa hilo wataweza kuokolewa, ambalo kwa hilo wataweza kupata baraka, ambalo kwa hilo wataweza kupata msaada, isipokuwa jina la Yesu. Sasa hakuna jina jingine. Haleluya. Matendo ya Mitume 4:12.
Sawa, Matendo ya Mitume 4:12 sema hakuna jina jingine ambalo wanadamu wamepewa ambalo kwa hilo watapata msaada isipokuwa jina la Yesu. Haleluya! Na Yesu akawaambia wanafunzi wake, mkiomba kwa jina langu mtapewa. Haleluya! Kwa hiyo napenda kuambia hivi, usione matatizo ulionao ni ya kudumu kama vile mlima. Mlima haung'oki. Haleluya, haung'oki wenyewe. Lakini Yesu akasema hivi, mtauambia mlima hung'oka na utang'oka. Haleluya, mtauambia mlima hung'oka. Haleluya. Kwa hiyo napenda kuambia mpendo unanisikiliza siku ya leo, Mungu ameyaona matatizo yako na amekuletea habari hii njema. Sawa? Adui shetani hataki uone kwamba Mungu ni mwema. Atatumia wachawi, atatumia ndugu zako, atatumia marafiki, atatumia watu wa kazini kwako, bosi wako watakuonea wivu, atatumia majirani wakusumbue akili yako. Shetani hataki uone wewe kwamba uone kwamba Mungu ni mwema, Mungu anaweza kukusaidia. Hataki. Haleluya. Shetani hataki. Na leo umefungulia redio hii, shetani hana raha unaendelea kunisikiliza, hana raha. Anajua unapata kitu ambacho kitakusaidia uweze kumshinda, kwa maana Biblia inasema hivi, Yesu amedhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Haleluya. Yesu amedhihirishwa ili kuziharibu kazi za shetani. Na leo katika jina la Yesu, kazi za shetani katika maisha yako ziharibike. Katika jina la Yesu, kazi za ibilisi ziharibike katika maisha yako, kwa maana Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kama alivyomfufua Lazaro, atafufua maisha yako, atafufua uchumi wako, atafufua ndoa yako. Usikate tamaa, muangalie Yesu. Mwangalie Yesu. Alikufa msalabani kwa ajili yako. Aliteseka kwa ajili yako msalabani. Alimwaga damu yake msalabani kwa ajili yako. Mwangalie Yesu siku ya leo. Twende kwenye Waebrania sura ile ya 12. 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 Sikiliza mpendwa katika Bwana. Asante kwa mtangazaji na redio hii. Mungu abariki watu wako napolisoma neno hili. Ukawasaidia Baba Mungu akauona ukuu wako. Mungu wasaidie. Wasaidie Mungu Baba. Waliokata tamaa Mungu Baba wasaidie. Wasaidie Mungu. Mungu wasaidie. Sikiliza neno la Mungu. Sikiliza neno la Mungu. Waebrania sura ile ya 12. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuyatimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu Baba. Maana mtafakarini sana Yesu aliyestahimili mapingamizi makuu namna hii ya wanadamu wanaotenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Haleluya! Nitarudia maneno hayo msikilizaji. Anasema hivi, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yale yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Haleluya! Hata hivi tuna mashahidi wengi wa upendo wa Mungu. Yusufu ndugu zake wakamwonea wivu, wakamtumbukiza kwenye shimo. Wakaona huruma nao tutafanya dhambi kubwa, wakamuuza akaenda Misri. Misri akaajiriwa na mtu mmoja mkubwa, akaajiriwa, akafanya kazi vizuri. Yule mtu naye akaona baraka zinakuja kwa ajili ya Yusufu, lakini mke wa yule bosi akamtamani Yusufu kwa sababu alikuwa na sura nzuri na maumbile mazuri, akataka zini naye. Yusufu akajua Mungu ana mpango na mimi, dhambi hii nikifanya dhambi, mpango wa Mungu katika maisha yangu hautatimia. Yusufu anatongozwa na mke wa bosi, anakataa. Anatongozwa na mke wa bosi, anakataa. Anatongozwa na mke wa bosi, anakataa. Anakataa dhambi kwa sababu anajua dhambi itamzuia Mungu asimbariki katika maisha yake. Lakini yule mwanamke hakuacha, akiwa ametawaliwa na shetani, akaamua kumbaka. Alipombaka Yusufu akakimbia. Masikini, masikini Yusufu anakimbia. Huyo ndio shahidi ambaye amekuja kwako. Lakini shahidi huyo Yusufu akawekwa gerezani kwamba ametaka kumbaka mke wa bosi.
Akawekwa gerezani. Kule gerezani Biblia inasema kwamba Mungu akawa na Yusufu gerezani. Haleluya. Mungu alikuwa pamoja naye gerezani, na Mungu kwa ujanja wake na kwa akili yake anayeweza kufanya mambo makubwa kuliko yale ambayo tunayajua, kuliko yale ambayo tunayaomba, kuliko ambayo tunayawaza. Mungu anaweza kufanya mambo makubwa tunayawaza. Akiwa gerezani anamtumaini Mungu. Katika shida yako endelea kumtumaini Mungu. Mungu atakutoa. Nakuletea shahidi Yusufu uweze kunielewa vizuri. Tuna mashahidi wengi, sawa. Akamtoa akiwa kule gerezani, wafungwa waziri wa nani wa rais, sawa, wa mfalme Farao, wakaota ndoto. Mmoja akaota ndoto amebeba keki kwenye kichwa, ndege kwa wanakuja wanazidonoa zile keki za mfalme zikaisha. Hakujua maana yake nini hiyo ndoto. Mwingine kati ya wafungwa waliomwasi mfalme akaota ndoto kwamba yuko anamhudumia mfalme, anamiminia divai. Wakamwambia Yusufu, hii ndoto maana yake nini? Akamwambia wewe utanyongwa. Yule mwingine akamwambia wewe utarejeshwa kazini. Wewe utarejeshwa kazini. Na ikatokea hivyo. Haleluya. Lakini akamwambia hivi, utakaporejeshwa kazini unikumbuke mimi nimeletwa hapa, sina hatia, nimesingiziwa tu. Haleluya. Jamaa akaenda kazini, karudishwa kazini, kasahau. Haleluya. Kasahau kwamba kuna mtu alimsaidia, na yeye amsaidie kwa mfalme, amuombee msamaha au kitu chochote kile, akasahau. Mungu alipoona yule amesahau, akamwotesha ndoto Farao. Haleluya. Farao akaota ndoto, hajui maana yake, akawaita waganga wote. Jamani, niambieni hii ndoto ina maana gani? Niambieni hii ndoto ina maana gani? Msiponiambia na wachinja leo. No, wanahangaika. Sasa aliposikia yule mfungwa wa zamani aliyekuwa gerezani, aliposikia kwamba watu wanachinjwa kwa sababu ameshindwa kufumbua ndoto, ndio akakumbuka, kuna Yusufu anajua kutambua ndoto. Wakaitwa Yusufu. Yusufu alipokuja akasema ndoto hii maana yake ni nini? Haleluya. Akamwambia mfalme, ulipoona ng'ombe hawa ng'ombe maana yake nini? Ulipoona masuke haya masuke maana yake nini? Ulipoona ng'ombe hao wanene wamemezwa na ng'ombe wembamba maana yake nini? Akaambiwa, akasema huyu ndo anafaa, akawekwa kuwa waziri mkuu. Haleluya. Unaona? Kwa hiyo usione kwamba matatizo yako ndio mwisho wako, utaishia hapo. Haleluya. Mungu ana njia ya kukutoa. Endelea kumtumaini Mungu, lakini usisahau kutubu dhambi zako. Haleluya. Endelea kumtumaini Mungu. Mungu hajachoka kufanya kazi. Mungu hajachoka kuhurumia. Na nimemwambia kwamba shetani anafanya kazi kukuonyesha wewe kwamba Mungu sio mwema. Atatumia watu na mazingira mbalimbali, watu watakuonelea, watu watakusingizia, watu watakusema vibaya, mambo utaona mambo yanabadilika na kuwa mabaya tena kuwa mabaya. Usikate tamaa, mwangalie Yesu aliyekufa msalabani kwako kwa ajili yako. Mwangalie Yesu mwenye kuanzisha na mkamilishaji wa imani, hata kuacha, alikufa kwa ajili yako. Anasema hivi Yesu, Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Haleluya. Unaweza kuwa tajiri lakini una raha. Unaweza kuwa una hela nyingi lakini una raha. Una mizigo ndani ya nafsi yako imekulemea. Una mawazo mabaya ndani ya nafsi yako imekulemea. Napenda kwambia Yesu leo yuko hapa kukusaidia. Haleluya. Nimalizie kwa kusoma Zaburi ya 27. Maadui zako wote wanaokuwazia mabaya, waambie Mungu ananiwazia mema, aliyemtoa Yesu Kristo kufa msalabani kwa ajili yangu. Watu wanaokusema vibaya wote waambie bado Mungu ananiwazia mema, sitachoka, Mungu ataniongoza. Zaburi ya 27 kuna maneno haya, tasoma mistari 6. Zaburi ya 27 tasoma mistari 6 ya kwanza. Zaburi ya 27 kuanzia mstari ule wa kwanza kuna maneno yafuatayo. Unasema hivi: Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitamtumaini Bwana. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika sitara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Mstari wa 6, sikiliza. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Nitarudia mstari wa 6.
Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake, nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. Haleluya! Dhabihu za shangwe, haleluya! Huna raha, huna shangwe kwenye ndoa yako, maisha yako unahangaika, huna shangwe. Yesu anasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mliolemewa mkakosa shangwe na mizigo mizito imewalemea ya mawazo. Nitapata wapi mtaji? Mume wangu hatajali ni michepuko, mume wangu hanijali, hanitunzi, mke wangu anadanga. Yote hayo Mungu anayaona na nataka yafanyie kazi siku hii ya leo. Mpendwa, nataka uanze kutoa dhabihu za shangwe. Mshukuru Mungu ambaye umelisikia neno hili la leo, na tubu dhambi zako na mwite Yesu siku ya leo aanze kufanya kazi katika maisha yako, uone ukuu wa mwema wa Bwana, uone uzuri wa Bwana. Shahidi huyu Daudi anasema nitakaa nitazame uzuri wa Bwana, nitakaa nitazame uzuri wa Bwana. Bwana ni mzuri, Bwana ni mzuri. Imba wimbo huu na pamoja na mimi. Onjeni muone Yesu yu mwema, onjeni muone Yesu yu mwema, Yesu anaokoa, Yesu yu mwema, Yesu anaponya, Yesu yu mwema, Yesu atutetea, Yesu yu mwema, onjeni muone Yesu yu mwema. Mpendo, ubarikiwe sana. Muda wangu umeisha. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka Mwanza. Sina kanisa, sina mpango wa kuanzisha kanisa. Nimekuletea neno hili nikubariki tu. Ukipenda kunitia moyo, namba yangu ya simu ni hii ifuatayo: 0754, sorry, ni 0759 67 00 00, 0759 67 00 00. Narudia mara ya mwisho, 0759 67 00 00. Unaweza kutembelea vipindi vya wiki iliyopita kwenye YouTube. Channel yangu ya mahubiri inaenda kwa jina la Kufanikiwa Tubu. Kufanikiwa Tubu. Asante sana msikilizaji kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Asante mtangazaji kwa kusimamia matangazo haya. Naomba Mungu awabariki wote na abariki kituo hiki cha matangazo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.